Kuwa wa kwanza kusikiliza na kutazama makala zetu ambazo zimejaa mambo mengi kuihusu dunia yetu. Kuna nadharia nyingi zinasema na kuamini kwamba hakuna mtu mzuri mwenye ushawishi kuwahi kutokea duniani na akawa na mwisho mwema. Wanaamini watu wote ambao walikuja na ushawishi na kuweka misingi katika haki na misimamo walionekana ni wabaya na baadaye kuchukiwa vikali na jamii zao na hata kuondolewa kwa ukatili na jamii zao, iwe kwa kuuawa au kukataliwa. Lakini inaaminika pamoja na kuondolewa kwa chuki kutokana na yale waliokuwa wakiyasimamia, dunia mara zote imekuwa ikipinga na kudhihirisha ukweli wa yale waliokuwa wakiyasimamia, na hapo sasa wale waliokuwa wakiwakataa na kuwapinga wanakuja kutambua ukweli, na kisha baadaye kila mmoja katika manunguniko anasema yule mtu alikuwa ni mwema au tutamkumbuka sana yule. Na hapo ndipo mtu huyo anajizoelea wafuasi na kukubalika na vizazi kwa vizazi. Mfano mzuri ni Galileo Galilei. Huyu ndiye mtu wa kwanza kutambua mfumo wetu wa jua na kusema jua lipo katikati na vitu vyote vinalizunguka jua, lakini alipingwa vikali na hata kutishiwa maisha na baadaye akafungwa gerezani kwa sababu alionekana anaupotosha umma na alikufa punde alipotoka gerezani. Na wakati huo dunia ilikuja kuthibitika kile alichokuwa kikisema kuwa kweli, na toka hapo alikuwa maarufu maradufu na watu walipitia na kuamini yale aliyokuwa akiyasema na wakampa jina kabisa kuwa ndiye baba wa sayansi ya anga.